Sitasahau. Sipendagi sana kusema sema shuhuda kwa sababu moyo waga unakumbuka vile vitu kwa maumivu fulani hivi. Lakini nilimwambia Yesu, zamani nilikuwa nalia sana kwa sababu ya maumivu makali. Lakini sasa hivi Yesu ukiniona nalia, nalia kwa sababu nakufurahia. Leo nilikuwa namwambia Yesu nikasema, ukiniona natoa machozi, nalia kwa sababu nakufurahia tu. Nakufurahia tu. Hata nyimbo za tenzi za rohoni, kuna wimbo ule, kazi yangu ikisha nami nikiokoka na kuvaa kutoka. Kwa hiyo ninapokumbuka ni kama vile tu Yesu ambavyo tutamkumbuka, tutamuona. Hebu niangalie pale, imagine. Watu wote mnaniangalia pale vizuri. Ndivyo nilivyokuwa niliyeko hapa mbele yako. Na kwenye nyakati hizo, ay, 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 jamani. Asante Yesu kwa neema hii ulionipa. Sikustahili hata kidogo kwa kweli. Unayenitazama kupitia vyombo hivi vya habari, usikate tamaa wewe ambaye unapita kwenye changamoto kali. Ni kwa sababu ya kile kitu ambacho umebeba. Ikiwa hupiti kwa sababu ya dhambi, ila unajikuta tu umeandamwa. Umeandamwa, unasemwa vibaya, ukigeuka huku unalaumiwa, ukigeuka huku wanakukataa. Ni kwa sababu ya kitu ambacho umekibeba. Hatua za polepole zina maana, wana wa Mungu. Hatua za polepole zina maana. Yesu alikuwa ananitengeneza, si unaniona eh? Ndo mimi hapa niliyesimama mbele yako. Kipindi hicho unaona, ngoja niwakumbushe kitu mtakuwa mmesahau. Hizo nguo unazoona nimevaa zilitoka hapa Ubungo, waliniletea. Sikuwa hata na umbo la kueleweka, ni mtu. Hebu angalia, yani hapo nimepigwa hiyo picha na nilikuwa kanisani, lakini ninaishi sina tumaini. Sikuwahi jua maana ya kupendwa, sikuwahi jua. Sio, unanielewa? Unaweza ukaniona vile, angalia tu mwenyewe. Yaani picha tu inaongea kile ambacho nilikuwa nakipitia. Mtu wa huzuni nyingi, mtu wa huzuni nyingi. Yani kucheka kwangu kwanza ilikuwa hakuna kucheka, hata ukinichekesha, imagine hapo walikuwa wananipiga picha, yani ndo wananiambia jitahidi ukae vizuri. Yani pale nilikaa vizuri, lakini nimekwambia nafsi ikiwa imeinama, moyo ukiwa umeinama, huku nje hauwezi kujitahidi ukawa vizuri. Japokuwa utu wangu wa nje ulichakaa vile, lakini utu wangu wa ndani ulikuwa unafanywa upya. Nilipapitia pale wakati nafanyiwa matengenezo. Nilipapitia pale wakati naandaliwa nije nikufae leo. Ukiniona hapa nimesimama, kuna mahali nimetoka. Sasa unaiona hali hiyo, bado nilikuwa napigwa. Yaani hapo ukiniona nina alama. Nimepigwa sana. Nilikuwa naongea na mama leo nikamwambia mama naikumbuka mpaka tarehe ya mwisho ya mimi kupigwa. Ilikuwa tarehe 16 mwezi wa kwanza mwaka 2006, siku ya Jumatatu saa 5 usiku. Babangu aliniambia leo nakupiga kama mke. Jamani, nilipigwa.
Jamani, nilipigwa mimi sitasahau. Ilifika hatua nikamwambia Mungu, baba ameniambia atanipiga kama mke. Kumbe kuolewa nako ni mateso. Kama kuna mwanamke anapigwa hivi, usinipe mme. Unanielewa? Unanielewa? Nikamwambia usije ukanipa mme, nimeteseka mno. Kama utanipa mme, nipe mwanaume ambaye asiwahi kunipiga hata mara moja, awe sababu ya faraja kwenye maisha yangu. Mungu akanipa mme hajawahi kunipiga hata kofi moja. Na sio kwa sababu nimekuwa bora, hapana. Ni yale tu maombi ambayo Mungu alinihurumia. Yaani Mungu amenihurumia. Ule wakati ambao nimedumbukia kwenye lile shimo, nikaona babangu amepita tu kwa juu, nikaona kama kivuli kimepita. Niko chini ya shimo, ambaye amewahi kuingia kisimani ananielewa. Ukiangalia juu hauoni pa kutokea wala pa kumalizia. Nikakaa mle ndani, wadudu wakaanza kuniingia kwenye miguu, vyura wananirukia. Yaani mimi unaniona hapa, vyura wamenitembea, nimekaa nao mimi kwenye shimo. Vyura, unawajua vyura, shimo lenye wadudu. Nikakaa mle ndani kwa sababu kile shimo kilikuwa kijajengelewa, hakuna hata penye unaweza ukatoka, ni utelezi tu. Nikiwa nimekaa kwenye lile shimo, nimepoteza tumaini. Ghafla nikamwona mtu kwenye lile shimo. Nikamwona mwanaume mmoja akaingia kwenye lile shimo. Akaja akaninyanyua na kuambia, nikikwambia Mungu ni halisi na maanisha, nimemuona macho kwa macho, sijasimuliwa. Yule baba akanitoa kwenye lile shimo nikiwa natetemeka baridi, akaja akaniweka hapa juu hivi. Alivyoniweka nikaa nataka nimwambie asante, yule baba akafutika, sijawahi kumuona tena. Yesu alikuja kuniokoa mimi. Alikuwa anaijua thamani yangu. Unapitia kitu gani kwenye maisha yako ambacho kimekuwa mlima kwako? Ni kitu gani ambacho kimepoteza thamani yako? Mimi ni ushuhuda unayoishi, nimekuambia we ni shahidi, umeniona pale. Sifanani kabisa na huyu Tina aliyesimama hapa. Nimetoka uzeeni kuja ujanani. Nimetoka uzeeni kuja ujanani. Mimi ni ushuhuda unaotembea. Basi hata usiponiamini, Yesu akasema basi amini kazi. Amini hata ule ushuhuda utiwe moyo wewe. Amini ule ushuhuda ukazane kumtafuta Mungu kwa bidii. Amini haya ninayokuambia utamuona Bwana wewe. Wanaomta wewe mpaka mauti ya msalaba, baki hapo. Baki hapo. Rabababosanda ratora makaya reketerebosaya rabababosanda ramosikita ramosaya. Yesu ni wewe peke yako. Kama unaweza kusimama, simama mahali ulipo. Yesu ni wewe peke yako kwenye maisha yetu. Yesu ni wewe peke yako. Yesu anakutaka tu ubaki kwenye haki, ubaki kwenye neno, usitoke hapo. Usitoke hapo hata kama unalia. Yako majira ya kunyamaza. Yesu yupo, wana wa Mungu. Nimekuja kukwambia Yesu yupo. Nimekuja kusema Yesu yupo. Yesu yupo, wana wa Mungu. Yesu yupo kwa ajili yetu. Yesu anaijua thamani yako. Alinitoa kwenye lile shimo. Aliniokoa kwenye yale mazingira magumu. Aliniokoa mimi, alijua thamani yangu. Wazazi wangu hawakuiona ile thamani.
Hawakuwahi kujua kwa sababu hakikuonekana chochote. Nilikwambia ukiwa na kusudi la Mungu linakuwa lina umbo kwa watu, ni mchakato wa rohoni. Kwa hiyo katika mwili bado watu hawajaona, ndio maana hawakuelewi. Hawajaona ndio maana hawakuelewi. Hawajaona kwa macho ndio maana hawakuelewi. Yusufu ilikuwa ni ndoto tu, hawakumuelewa mpaka wakamuuza. Hawakuona kile alichokuwa anawaambia. Rabababababa reketeremayanda rabababosanda rakaya tora makaya tore masakarabo. Yesu rikarabo seketerema. Thamani yetu ni wewe, wokovu wetu ni wewe, ushindi wetu ni wewe. Rababababosaka ya tora mayanda. Kile ulichotaka niseme na leo Baba nimesema. Nimesema Baba mpaka kwa ushahidi kule ulikonitoa. Baba, asante kwa kanisa hili, ni mpango mkakati Yesu. Si unaona hata hizo picha walitunza, ni mpango mkakati wa mtu mmoja leo kukutana na Bwana. Rababababosakaya tora masanda rababa. Kuwepo kwako hapa sio bahati mbaya. Sio bahati mbaya wewe kuwepo hapa. Nataka nikutie moyo wewe ambaye unapitia changamoto hasa kwenye huduma. Rikarabo sanda rabababa reketerema. Ayayayayaya. Risaya tora masande rebo sakarabo. Yesu yupo kwa ajili yako. Yesu yule aliyenibeba mimi yuko hapa. Yesu yule aliyekuja kwangu kwenye lile shimo na vyura yuko hapa. Rabababababa. Na Yusufu nakumbuka na yeye aliwahi kuuzwa. Aliwahi kuuzwa Yusufu. Rakaya tara masanda. Majibu yalitoka wakati ule bado yuko gerezani. Ndiko mpenyo ulikotoka. Usitoke hapo ulipo kwa jina la Yesu. Rabababa, asubuhi yako imekaribia. Asubuhi yako imekaribia. Asubuhi yako imekaribia. Siku ya tatu imekaribia ya kufufuka kwa Yesu. Rabababababa sandara makayana. Ondoka uangaze mwana wa Mungu, nuru ya Bwana imekuja. Aramakaya tora mayanda. Reseketere masanda. Rabababababa. Rababababa. Baba, sijasahau ulikonitoa, nimeandika. Rasa ya tora mayanda, nimeandika kwenye ubao wa moyo wangu. Rikarabo sanderebo sakarabo yandara baba orima yakana mosaka. Usitoke hapo ulipo, vumilia, mgoje Bwana, asubuhi yako inakuja. Endelea kuomba na kulalamika mbele za Bwana. Ukitaka kulalamika usiende kwa watu, watakuvunja moyo. Wanadamu wana tabia ya kuchoka. Rasa kaya tora masanda rababa rabababa bosaka. Jioni ya leo nimekuletea mwaliko wa Yesu. Anasema njooni kwangu ninyi nyote riko ramayanda rababa msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, anasema nami nitawapumzisha. Rabababababa ramayanda rababa. Angalia pale Bwana ameniweka mimi leo na kutia moyo, usikate tamaa. Ninajua bado safari inaendelea, lakini najua hatua nilionayo inanisaidia kuona kuna hatua nyingine mbele. Rama rababa shama rikarabo. Baba, nanyenyekea, mwambie Bwana niko hapa. Mwambie vile ambavyo unajisikia. Ikiwa ulikata tamaa, mwambie Baba niinue. Baba niko hapa. Mwambie Baba nakungoja. Rababa rabababa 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 randa makaya torama. Baba rikaramo, ule ufahamu wa urefu, ule ufahamu wa ukina, ule Wa kimo, ule ufahamu wa upana Baba. Rasaya toramasanda rikarabababa yekerebobo. Walipomuua Yesu walijua wameshinda. Orikarabosanda, shetani anajua ameshinda. Rasakaya toramasanda rabababa, nauona msimu mpya, nauona msimu mpya kwako, nauona msimu mpya kwako. Ribobobobo yandarababa rabababa rabababa. Penina alipomtesa Hana, Hana alikimbilia hekaluni. Rasaya toramasanda. Angalia historia ilivyo, anasikika Samueli na sio watoto wa Penina. Rababababa. Daudi alifuatwa machungoni, alibeba kusudi. Rabababababa rikarabo yandaraba reketeremo. Hata Yesu alipozaliwa Herode alitaka kumuua. Rakaya toramayanda, lakini Bwana alimtunza kwa sababu alilisimamia kusudi. Rikorobosaka. Leo Yesu ametukusanya. Nimekuletea Yesu wako wa thamani. Nimemleta Yesu tena moyoni mwako. Ramayanda raba rabababa. Thamani kwenye ndoa yako, thamani kwa watoto wako, thamani kwenye afya yako, thamani kwenye huduma yako. Korababababa yandarabo yakarabo yanderemo yandarababa risaya yekete korama yekenama urisayanda orisikita. Yesu asante, asante Yesu, asante Baba, asante Baba, asante Baba, asante kwa neno hili, asante kwa maarifa haya. Roho Mtakatifu, asante sana, asante kwa neema yako, asante kwa kuja katikati yetu tena. Yandaratorama, kila siku kwetu wewe ni mpya. Rabababababa yekoramayanda, mpaka wewe unayenifuatilia rikoramakaya toramasanda rabababababa, neema ya Bwana ikufuate mpaka hapo nyumbani kwako, mpaka hapo sebleni kwako, mpaka hapo chumbani kwako. Rasaya toramasanda rababababa, nguvu iliyotufunika mahali hapa ikufunike na wewe hapo ulipo. Rikoromosaka yandarababa orisa yandarabo orikanamo orisaya orimaya. Mesia, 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 sadaka ya kuchinjwa kwa ajili yetu. Rejesha thamani ya watu wako hawa Baba, wameacha vyote wamekuja hapa Baba, kiu yao ni kukutana na wewe. Mahali hapa wako waliokata tamaa Baba, ganga mioyo yao. Mahali hapa wako wagonjwa Baba, achilia uponyaji wako. Mahali hapa wako wajane Baba, wafariji wajane hawa. Mahali hapa wapo yatima, rasa ya torama, wako wale waliokata tamaa kwenye maeneo mbalimbali, wako waliokataliwa, wako waliokosa kibali. Rababababa, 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 rikoromosakayandarabo yeketeremoyanda rababababa risikitaramoyanda. Roho neema nyingi rama ya kanamo rikarabo rebabababa. Kusudi Baba la kunileta mahali hapa Baba, naomba litimie kwa watu hawa. Alama hii ya neno lako ibaki kwenye mioyo yao, alama hii ya thamani yako ibaki kwenye mioyo yao, alama hii ya mpango wako mkakati ibaki kwenye mioyo yao. Rabababa, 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 risayanda koramasaka rikita rasakaya randara. Yeah. Yesu, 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 mtuliza mawimbi, mtuliza dhoruba, mtuliza misiba, mtuliza mateso. Yesu, Yesu, rababa ra ri i. Baba, ninalia kwa ajili ya watu wako rakayandarabo. Shetani asingetamani kuona heshima zao zinarudi. Rababa Baba, wape ufahamu Baba, kwa urefu wako, kwa kimo chako, kwa upana wako, wauone uzuri wako. Rikarabo yandarababa rabababa reketerema yandarababa resekenama orimaya orisaya omesia rababa rika resekete risikitarama orimayandarabo reketerema rabababa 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 ri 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 Ramayana Rabababa. Daktari Yesu, daktari bingwa, daktari bingwa, daktari bingwa, daktari bingwa, tabibu, tabibu wa ajabu, Rikayanda Rasakaya Torama Rabababa, shujaa jemedari, shujaa, shujaa wangu Yesu, shujaa wangu Yesu, shujaa wangu Yesu, shujaa wangu, shujaa wangu, shujaa wangu, Ramaya Nara Baba, Ramaya Kanama, Horisi, Orimaya Kanama, Urimatara Masaya. Yesu ni wewe, afya ya mwanamke huyu ni wewe. Rababa Baba, nimekuleta mponyaji. Risikita, kwa kupigwa kwako sisi tumepona. Rababa Baba, Rababa Baba, reketerema yandarabo rasakaya torama korababababosai rabababa rabababa, unayejua kurejesha Baba vilivyoharibika, unajua kurejesha. Risaka yanda rabababa yekerebo ilamayakana oh, risikita rababa rababa rayana ribaba reketerema yekerebobo yanda rababa raba yekete riko rainama rabababa risikita yatarama risakayana Yesu ramayana, mkono wako ulio hodari yeketerema. Musa akasema usipoenda na mimi usinitoe hapa. Rakata yandarabama rikorobo sakaya torama, ukamwambia Musa, mkono wangu utaenda na wewe, uwepo wangu utaenda na wewe. Mwanaume huyu Baba, mshike kwa mkono wako, shujaa wewe, hodari Yesu, hodari Yesu, hodari Yesu. Rababa Baba yekete rababa, hatua za huyu Baba ziongozwe na wewe. Ramayanda rabababa, kama vile kuku akumbatiavyo vifaranga, rabasakaya ritarama horimaya. Baba yangu wewe, rasikitaramayana korabababa, moyo uliopondeka hautaudharau Baba.
Mchukue mwanaume huyu, mchukue Yesu, mchukue wewe, mchukue wewe Baba, mchukue wewe. Rabababa risaya torama rabababa orikaramayanda reketeremayanda. Watu wakimtazama wakutazame wewe rababa, imeji yako ionekane kwake orimaya, kama vile Petro alivyoongea wakasema hata kuongea kwake na kutembea kwake, mwanaume huyu akawe sababu ya matokeo yako Yesu. Rama rabababa orikarabo yekerema. Yesu wangu rayanama, unastahili Yesu, unastahili Baba yangu, unastahili Mungu, unastahili Yesu, unastahili sana Baba. Rabababa risakaya torama yanda rababa rebosakayanda retaramasanda rabababa, ile neema ya maongozi Baba rikaramo yekete. Wakati wengine wanakuwa na uzee wa majuto, utu uzima wa mwanamke huyu uwe baraka Baba yangu. Rimaka yandaraba yaramakayana, yale magonjwa yanayosemwa kwa umri yasiwe sehemu yako, wewe ni wa thamani. Ribababa rekenama yanda rabo risayana orima orisi orisi orisai orisai orisakaya orimaya oribo risayanderema. Yesu ni wewe peke yako. Rikarabo yandara baba koramashanda rabababa yandarababa reketerema yandaraba rasakaya rikorobo yekete risikita. Yale magonjwa, yale magonjwa yandaraba orisaya, yale majibu ya madaktari, yale majibu mabaya ya madaktari rabababababa. Ingia Daktari Yesu, ingia Daktari Yesu. Risakaya torama yandarababa rekorama yanda. Baba huyu amekuwa baraka, amekuwa sehemu Baba ya mimi kuwa hapa. Rikarama yandaraba ra oh yeah. Raila Raila orimayanda amekuwa baraka Yesu ramakaya torama, kwa neno lake moja tulilomtumia nilijisikia kuinuka. Baba, ninaombea afya yake, wewe unajua Mungu. Rikaramosaka, yale magonjwa yote kwa jina la Yesu ambayo yamekuwa yanaharibu uchumi wake, rabosaka ya torama. Roho Mtakatifu, wewe unajua yote. Risakaya torama orianda orisaya. O Mesia, o Mesia, umeinuliwa Yesu, umetukuka Baba, umeinuliwa sana kuliko maisha yetu, umeinuliwa Yesu kuliko huduma hii ulionipa. Yesu, wewe umeinuliwa kuliko huduma hii. Yesu, wewe uko juu. Niko tayari kukupa chochote Yesu, hata ukisema huduma hii uichukue nibaki mwenyewe, vile ulivyo wa thamani Baba. Raba baba baba yandarama orima yanda. Baba, ninasema asante kwa yule anayenifuatilia ambaye Baba ametenga muda kwa ajili ya kukusikia. Risikita yandara baba koramasaka yanderema rabababa horisakayana koramashanderema horisayanda.
Yekerema orisaka.